Wananchi wa Bukene haki! Kwa kweli watu hapa wamechoka. Yaani watu hapa wamechoka, bakora za CCM zimewatandika, hata kuitika haki wameshindwa. Ndugu zangu wana Bukene, inaonyesha kwa jinsi ambavyo bakora zimewafikisha mahali pake, hata kuitika haki mnashindwa. Hebu mjitahidi muitike haki, kwa kuwa ndicho kitu mlichonyimwa Watanzania. Mmekoseshwa haki ya maendeleo, mmekoseshwa haki ya mambo mengi. Itikeni haki na Mungu aliye juu aweze kuona kwamba mnahitaji haki. Wananchi wa Bukene, haki! Haki iende kwa nani? Asiyependa haki. Asanteni sana ndugu zangu wananchi wa Bukene. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uzima na leo tuko hapa Bukene, lakini pia niwashukuru nyie wote ambao mmetenga muda wenu wa thamani kuja kusikiliza sera za chama cha wananchi CUF. Wananchi wa Bukene, leo tumewaletea sera za haki sawa na furaha kwa wote. Watanzania wengi wamekosa haki. Haki ya kupata huduma ya afya ni haki ya msingi. Haki ya kupata maji ni haki ya msingi. Haki ya kupata huduma za kilimo ni haki ya msingi. Miundombinu na mambo mengine ni haki ya msingi. Wana Bukene, hizo zote mnazikosa. Lakini CUF imekuja, tumekuja kuwaomba mtupe dhamana mwaka huu tumpate kiongozi mwenye kujua shida za Watanzania, kiongozi mwenye uchungu na maisha ya Watanzania, kiongozi mchumi wa dunia anayerekebisha uchumi wa mataifa mengine, lakini Tanzania tumeshindwa kumtumia kabisa kwa miaka yote. Tumewaleteni mwana Tabora aliyesomesha kwa fedha ya walipa kodi za maskini, lakini anakwenda Marekani kutengeneza uchumi, wakati uchumi wetu Tanzania una matatizo, unahitaji daktari, hatupati daktari wa kutengeneza. Amekuwa anapita mara nyingi kuwaambia kwamba nipeni dhamana, hamjawahi kuona umuhimu wake. Baada ya kukata tamaa, leo tena tunaye Profesa Ibrahim Lipumba amekuja kuwaomba dhamana. Tunakuja kuwaomba dhamana, mtupe ushirikiano, mtupe kura, mtupe dhamana ya kuweza kutengeneza uchumi wa Tanzania. Shida zetu ni kubwa, tatizo letu ni uchumi, ndugu zangu. Leo kwa miaka ninavyoangalia historia ya hapa Bukene tu, nimeona nyumba za Waarabu. Kwa nauliza ndugu zangu hapa, viongozi wa chama, mimi sijazaliwa Bukene, lakini ukiangalia historia ya Bukene, huu mji una zaidi ya miaka 80. Huu mji naoona kuna nyumba za miaka 80. Oneni maendeleo yenu yalivyo, oneni mlivyopigwa, oneni maji hamnayo uhakika, barabara ndio hizi. Leo nimepata bahati, nimetembelea mpaka maeneo yanaitwa wapi kule Kahama ya Langa, nikasema Mungu wangu, yaani hao ni Watanzania wanaishi nyumba hizi, wana maisha haya. Umefika pale senta, nikasema hapa ni kitongoji gani jamani? Unawaangalia watu, unaambia jamani, tumekuja kuwatembelea, wanasema tuna njaa. Sasa nawaambia nitawapa chai ya leo kweli 1000, 2000, kesho na kesho kutwa. Shida yenu ni chai ya leo. Nyumba unayokaa ina hali gani? Mtoto wako, nimekuta watoto wa shule pale asilimia 80 wanatembea peku, miaka 60 zaidi ya uhuru, mtoto anatembea peku, kaptula imepasuka, unamwangalia mtoto mpaka mwili wake, aibu. Umemwangalia vijana pale, unamwangalia mtoto kama miaka 40, miaka 20, lakini ana manyefunyefu usoni, ameshachoka kabisa. Haki, ndugu zangu wana Bukene, tukiendelea kukumbatia Chama cha Mapinduzi ambacho hakina uchungu na maisha yenu, tunawachagua viongozi hawana uchungu na maisha yetu, mtaendelea kuumia. Na wameshatujua, wakiona mahali ambapo watu wamefunguka vichwa.
Nikamwambia mnakuwa maskini kwa sababu hamjaamua. Amueni muone. Mtu alienda Kaliua 2015 akienda leo anashangaa. Maendeleo yameletwa na chama na serikali hiyo hiyo, lakini kwa kuwa watu walisema tumechoka umaskini, tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa, tunafanya mabadiliko. Serikali imeleta maendeleo tena kwa haraka. Nyie Bukene mnaokumbatia viongozi ambaye hasimami kujenga hoja, hazungumzi shida zenu, mnaendelea kuumia, mnaolishwa ubwabwa, vipapatio vya kuku, vipande vya nyama, mnasahau shida zenu, mtaendelea kuumia. Haki, wameshawasoma udhaifu wenu, wameshajua shida zenu. Mbunge wa Kaliua wakati huo Profesa Kapuya, yeye alikuwa akipata ubunge anakwenda Dar es Salaam na Dodoma. Ukibaki mwaka mmoja wa mwisho anakuja na gari limejaa mpunga, mchele, analeta na ng'ombe na kuku, anaanza kupika, watu wanagawiwa sahani za vyakula. Mimi nilikuwa naona kama wameheuka. Nawaambia hivi, mna akili kichwani kweli? Wewe unaitwa baba au mama, sahani moja ya ubwabwa, kipande cha kuku, nyama kipande kimoja, unasema huyu ndio mbunge. Akili kichwani kwa matope au akili hiyo? Mwanao haendi shule, mwanao hana kiatu, mwanao hana uniform. Mama unakwenda kujifungua hospitali mpaka kadi ya kujifungua unalipishwa. Kadi imeandikwa pale juu kwa maandishi makubwa, haiuzwi. Wewe unauziwa, unanunua. Akili matope hayo. Madawa hamna, mmejifungulia sehemu za shida. Lakini ndugu zangu walipoamua kubadilika, leo wako mbali. Zahanati zetu sisi zote kama vituo vya afya, vituo vya afya kama hospitali. Serikali hiyo hiyo imeleta maendeleo baada ya kuona kwamba watu hawa wametukataa. Na ndivyo mikoa yote, nendeni mikoa yote, nendeni Kilimanjaro, unafikiri maendeleo yetu na nani? Nendeni Arusha, maeneo mengi, nendeni Kigoma, yanaletwa pale mtakapowakataa. Mkiendelea kuwakumbatia, ni kuku unayemfuga, kumtupia mchele hakuna sababu. Lakini kuku akiwa nje, ukimhitaji utamtupia mpunga, mchele, mahindi, ili mradi mkamate. Haki, tuna shida, tuna matatizo na Bukene. Na waombeni ndugu zangu, msipenda kupiga kura kwa mazoea. Leo nchi yetu ina shida kubwa ya uchumi, nchi yetu ina tatizo kubwa, kila mmoja analia kivyake. Ukikuta mfanyabiashara mwaka jana ni bora mwaka jana kuliko mwaka huu. Mtaji aliochukua benki unapungua siku baada ya siku, fremu zinafungwa kila siku. Kina mama wanakuja kwenye vikoba, mara Pride, mara wapi, wachukua mikopo, wanafilisiwa mpaka vitanda vinauzwa. Haki.
Mitano. Na bahati mbaya sana mnadanganywa na vitu vidogo sana. Unakuta siku ya uchaguzi Mheshimiwa Zedi hapa ananunua tu kafeteria zote hapa au migahawa yote, anasema wewe mama, wewe baba, nenda kanywe chai, andazi moja, kikombe cha chai, kapige kura. Na unasema huyu ndio mbunge. Kwa akili yako timamu unakwenda kuchukua andazi haki, unakwenda kuchukua andazi moja, unakwenda kuchukua kikombe cha rangi kimoja, jumla ni 1000 au 500. Unakwenda kuchagua kwa makosa, unapata bakora miaka 5 kwa 1000. Aibu kabisa. Kwa ndugu zangu, mimi ninajua, mimi ni mwana Tabora, najua siri zote namna ambavyo mnadanganywa. Kule alikuwa wako kuondoa uchafu kichwani, wamua kuondoa ujinga, leo wako mbali. Lakini leo kweli kwa hali hii nilikopita tangia asubuhi nazunguka jimbo la Bukene, kwa hali hii mbunge aliyekuwepo anapatia wapi kura? Hakuna. Peku peku mtoto hata ndala ya yebo yebo 2000 imekushinda, ndala ya 1000 imekushinda. Mtoto anakanyaga misumari, anakanyaga mawe, jua la kwake vumbi imemkamata inamchoma barabarani, alafu unakwenda kupewa andazi na kitumbua unakula, unakwenda kupiga kura kwa kiongozi ambaye miaka 5 hajawahi kufanya kitu cha kuonekana. Hiyo ni matope, sio akili. Tunaombeni mwaka huu ukawe ni mwaka wa mabadiliko. Mwaka huu muombeni Mungu awape hekima, mkachague kwa hekima, mkachague kwa kuangalia shida zenu, mkachague kutaka mabadiliko ili muone maendeleo. Leo Kaliua kwa miaka 50 ya nyuma walikuwa hawajawahi kuona maji bombani, walikuwa na matenki kama haya yalishaoza. Leo wanakunywa maji ya bomba. Walikuwa kina mama hawajifungui kwa usalama, leo zahanati zote ni nzuri. Leo ndugu zangu, Kaliua tunaongoza kwa kutoa mitaji kwa kina mama na vijana. Kila baada ya miezi 4 tunatoa zaidi ya milioni 100 na kwa vikundi mbalimbali. Baada ya miezi 4, Bukene nikiuliza hapa, mnani kina mama mna vikundi vingapi mwaka huu mmepata mikopo vinahesabika au hamna kabisa? Badilikeni. Mabadiliko yataletwa na nyie wenyewe kwa kuamua kubadilika, kwa kuamua kusema mwaka huu tunataka. Mimi niliwaambia na Kaliua, nipeni miaka mitano mnipime. Naomba miaka 5 ya mwaka huu mpeni Profesa Lipumba, mchumi wa dunia, atengeneze uchumi wa taifa hili. Miaka 5 ya mwaka huu mpeni mbunge aliyeomba dhamana ya kuongoza jimbo la Bukene, mumpime kwa miaka 5. Wapeni madiwani wa kafu wanaoongozwa na chama chenye sera kutetea haki za wanyonge na kuleta usawa kwa watu wote, wawajibikaji, wachapakazi, watengeneze kata zenu, watengeneze maendeleo yenu, walete umoja na mshikamano, muweze kuwa na mabadiliko. Lakini siku ya tarehe 28, habari ya kwenda kunywa vitumbua na maandazi na vikombe vya rangi kwenda kupiga kura, muone aibu na familia zenu. Unalala chini, unakunywa chai, mwanao anatembea uchi, anatembea na ndala mguuni. Mimi leo nimeumia sana, nimetembea maeneo mengi kama naibu katibu mkuu wa chama taifa. Ni mara ya kwanza nakuta 80% ya watoto wa shule wanatembea peku peku ndani ya miaka karibu 70 ya uhuru. Uhuru wenu uko wapi? Wana Bukene, uhuru wenu uko wapi? Wacheni kuimba nyimbo za kuwazuga. CCM ile ile na wenyewe ndio sisi. Mna CCM mngekuwa na sura hizi nyie? Haki. Wenye CCM yao wakina Zedi wanakula upepo Dodoma miaka 5, siku ya mwisho mnakuja kupewa andazi na vitumbua, wakati nyumbani unga hamna, wakati hela ya mtoto unalima, unambolea, masoko hakuna, mambo lukuki. Haki.
Hapa niwaombe mwaka huu kafanyeni yale waliofanya Kaliua. Niwaambie, nitakuja kuwasuta hapa. Hafanyeni mabadiliko ya kweli. Kama mnataka maendeleo Bukene, muondokane na vumbi hili hapa mnalokula usiku na mchana. Fanyeni mabadiliko mwaka huu, mumuombe Mungu awape hekima, mkafanye maamuzi, mfanye uchaguzi mzuri. Nchi yetu ina shida kubwa sana. Leo mmeambiwa kwamba Tanzania tuko kwenye uchumi wa kati, na watu wanashangilia uchumi wa kati, imetangazwa kwenye vyombo vya habari. Wananchi wanasema nchi yetu iko kwenye uchumi wa kati. Wewe bwana Bukene, niambie uchumi wa kati wao umekugusaje? Nikisema mifukoni hapa wanaume, nani mwenye 100,000 mfukoni hapa sasa hivi? Haki. Nani mwenye 50,000 hapo? Aje hapa nimpe 100,000 sasa hivi. Nani mwenye 10,000? Mwenyekiti. Ndugu zangu, naomba, tunahitaji uchumi wa watu, sio uchumi wa vitu. Tunahitaji, tunavyoambiwa, uchumi wa kati, watu maisha yabadilike. Muwe na uwezo wa kula milo miwili ya mitatu mizuri kwa siku. Leo unakula ugali mara moja. Tena siku hizi kuna style ya wazazi wengi wanasema chakula cha mchana saa 11, hiyo ndio chai, hicho ndio cha jioni, ndio cha mchana, mpaka kesho yake saa 11. Haki. Ndugu zangu, mimi naombeni sana tuhakikishe kwamba tunafanya mabadiliko mwaka huu, tuweze kuleta mabadiliko. Naomba kwa sasa nimlete mgombea urais Mheshimiwa Profesa Ibrahim Lipumba aje kuongea na dhana hii iliyoko hapa mbele yetu. Haki.
Mmemsikia mbunge wetu wa Kaliua? Mmemwelewa? Mama Sakaya, mama ngangari, wengine wanamuita Simba jike, anavyounguruma, anavyowatetea wananchi wa Kaliua. Anapokuwa bungeni unamsikia, sio mbunge wetu wa Bukene ambaye ni bubu, hazungumzi lolote.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi